Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa tunatazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pale ambapo aliposema khamsun minad dawabi man qatalahunna wa huwa muhrimun fala junaha alayhi. Bwana Mtume Muhammad anasema khamsun minad dawab, kwa maana viumbe wa aina tano.
Sallallahu alayhi wasallam.
Man qatalahun, yoyote yule ambaye atakayewaua hao viumbe wa aina tano, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa mtu huyo amehirimia ibada ya haji, fala junaha alaihi, si makosa kwake mtu huyo. Viumbe hao watano ni kina nani? Wa kwanza ni al-aqrab, nge. Nge ukimuona mahala popote muue. Lakini kadhalika wa pili ni nani? Alfaara, panya. Panya naye ukimuona mahala popote ufanyeje? Muue. Lakini kadhalika kiumbe wa tatu ni nani? Alkalbul uqur, jibwa koko. Ukiliona mahala liue. Lakini kiumbe wa nne ni nani? Alghurab, kunguru. Ukimuona mahala popote muue. Lakini kiumbe wa tano walhidaa, na mwewe naye ukimuona mahala hakikisha unafanyaje? Unamuua. Katika darsa iliyopita tulimtazama alghurab kwa maana kunguru, na leo tunakwenda kumtazama nani? Alhidaa, kwa maana mwewe we mzee. Yani mwewe. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema ya kwamba mwewe naye auawe? Yani sisi mashekhe zetu walikuwa wanapotusomesha hadithi za namna hii hawaishii kututajia majina tu ya hawa viumbe ambao waliotajwa, alafu kisha baada ya hapo akatuambia rawahu fulani, silsila ya hadithi na sanadi yake, alafu tukaishia hapo. Mashekhe zetu walikuwa hawaishii hapo, hizo zote tulikuwa tunasoma, alafu baadaye wanakuja na kitu ambacho kinachoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu. Watu waingie sasa kule wakaikute ilmu mahala ilipowekwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa huyu mwewe kwanza ni nani? Tumjue, alafu tupate kujua sababu gani iliyompelekea mwewe huyu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hata akasema auawe, hata kama mtu amehirimia ibada ya haji. Ipo katika hali ifuatayo: alhidaatu tairun jarihun dhakiyun, ya kwamba huyu mwewe tairun ni ndege, jarihun mwenye asili ya kujeruhi, yani ana uwezo wa kukamata kiindwa chake akakijeruhi, lakini dhakiyun, na ana akili, yani anatumia ufahamu wa hali ya juu alivyo mwewe, yupo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yatamayazu biqudratihi alaliya, anafahamika na kutambulika mwewe kwa ule uwezo wake wa hali ya juu kabisa, ala tahliq, wa kuweza kuruka na kuogelea katika anga. Mwewe ana uwezo wa kuruka sana, akakaa vizuri katika anga kuliko hivi vindege vidogo vidogo. Yeye mwewe anaweza kumudu kukaa kwa muda mrefu angani bila kutua mahala popote, yupo katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Lakini wadhailuhu almashquq, lakini utambulika pia na mkia wake huwa ni mashquq, kwa maana umejigawagawa, yani una Kama una mipasuko pasuko hivi, ndivyo jinsi ambavyo alivyo mwewe katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wa quwwatu basarihi, lakini kadhalika utambulika kutokana na uwezo wake wa kuona. Mwewe anaona vibaya mno kuliko unavyofikiria, anaona sana. Tunaelewana vizuri? Lakini naye tairun mutawassitul hajmi, ni ndege mwenye umbo la kawaida, kwa sababu tuluhu, urefu wake unafika takriban sentimita 50 mpaka sentimita 60, ndio urefu wake mwewe, namna ambavyo alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni twende tukaone kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba katika wale viumbe watano wanaofaa kuuawa hata kama mtu amehirimia ibada ya haji, basi mwewe naye yumo katika hao watano ambao inatakiwa wauawe. Kwa hiyo urefu wake ni sentimita ngapi? 50 mpaka sentimita 60. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lakini kadhalika yamtaliku minqaran haddan wa makhaliban. Lakini kadhalika huyu mwewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba, ana mdomo mkali kweli kweli, lakini kadhalika na ana makucha. Ndivyo namna alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mdomo wake ni mkali na anayo makucha. Mwewe ameumbwa katika hali ya namna hiyo. Lakini yataghadha alqawarid, anakula vijidudu. Mwewe anakula vijidudu hasa na wale wanyama wanaotambaa. Tunawaita kina nani? Azawahif, Yani wale wanyama wanaotambaa wakiwemo wale kina asahali, mburukenge, wale mijusi makubwa makubwa yale ndio anaita mburukenge au warlun. Tunakwenda sawa? Ndio yeye anakula hao. Tunaelewana vizuri? Walhammam, lakini kadhalika na njiwa naye akikaa vibaya mwewe anampitia, anakula njiwa mwewe. Tunakwenda sawa? Walafai, na nyoka. Nyoka akikaa vibaya analiwa na mwewe. Mwewe ana hatari sana. Lakini wal asmak, na hata samaki, mwewe anakula mpaka samaki. Ndio jinsi ambavyo alivyoumbwa. Walhayawanatu nafiqa, lakini kadhalika na wale wanyama ambao hawana uwezo wa kuruka, wadogo wadogo wale, lakini hawana uwezo wa kuruka, mfano kama panya na mfano wa hao, wanaita hayawanatu thadiyat, wale wanyama wanaonyonyesha lakini wadogo kama panya na mfano wa hao, wanaliwa na huyu anaitwa nani? Alhidaa, kwa maana mwewe katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Lakini yufaddilu alaisha, anapendelea sana huyu mwewe kuishi katika sehemu gani? Fauqa qimamil ashjari, anapenda sana kuishi juu kabisa kule ya ncha ya mti, ndipo anapopenda. Tena mti mwenyewe alalia, ulio mrefu kabisa, yeye anapenda kukaa katika miti mirefu na anakuwa nchani kabisa kule, ndio mwewe namna alivyo. Lakini walbinayati almurtafia, na wakati mwingine anakaa katika viguzo virefu sana. Hata ukitazama katika ile miti, yani zile nguzo za nani za umeme au yale maminara ya simu, utamuona kule ndipo anapopenda sana kukaa. Yeye akai katika maeneo mafupi, anakaa mbali sana huko juu, hupenda sana katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Wayatawajadu fi mu'dhami anha'il alami, lakini kadhalika na anapatikana huyu mwewe katika sehemu nyingi miongoni mwa sehemu zinazopatikana hapa ulimwenguni. Sehemu nyingi sana mwewe utamuona yupo, sawa. Lakini tabni al-a'shasha watabidu al-untha min 10 ila 20 baydatan, namna walivyo mwewe huwa wanajenga al-a'shash, majumba yao. Mwewe wanajenga machicha au viota vyao wanajenga, sawa. Lakini kadhalika watabidu al-untha, na jike la mwewe linataga 10 ila 20 baida, kwa maana mayai 10 mpaka mayai 20. Yani mwewe anataga kuanzia mayai 10 mpaka mayai 20. Tunaenda vizuri eh? Haya ndiyo maisha ya mwewe.
Sasa kwa nini huyu mwewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema tunapomuona tumuue? Ni kwa sababu ifuatayo. Twende sambamba sasa. Anasema alhidaatu, mashekh zetu alituambia kwamba huyu mwewe au ma yusamma saqru nari, au yule ambaye anaitwa mwewe anayesababisha moto, yamtaliku dhakaan shaitania. Kwanza huyu mwewe kwa namna alivyo, Mwenyezi Mungu amempa ufahamu wa kishetani shetani. Yani mwewe ana ufahamu au akili ya kishetani shetani. Tunaelewana vizuri eh? Kuanzia leo utamjua kwamba mwewe ana akili ya kishetani shetani. Tunakwenda sawa? Aisha, unanielewa? Si unamjua mwewe? Basi ana akili za kishaitani shaitani. Sawa? Tena hina tara hariqan saghiran fil ghaba la yahrubu kabaqiyati lhayawanat, yani huyu mwewe namna jinsi alivyo, yeye anapouona moto, hasa moto yenyewe ukiwa mdogo, fil ghaba, huko porini, anapouona moto, la yahrubu kabaqiyati lhayawanat, yeye haukimbii ule moto kama jinsi ambavyo alivyobakia wanyama wengine wakiona moto wanakimbia, ila yeye akiona moto hakimbii. Tunaelewana vizuri? Bali yaltaqitu biminqarihi, bali huchukua ule moto kwa mdomo wake yeye mwenyewe, sawa. Udan mushtailan, tena huchukua kile kijiti ambacho kilichowaka, kwa maana kijinga cha moto. Wayatiru bihi limasafatin baida, anaruka nacho kwenda nacho hicho kijinga cha moto katika sehemu ya mbali kutoka pale ambapo alipouona moto huo. Tunaenda vizuri hapo? Sasa liyulqiyahu fi ashabi jafati lam tasilha naru ba'd, na sababu ya kufanya hivyo huchukua ule moto na kwenda nao katika sehemu kwenye majani makavu na huweka pale katika sehemu ya majani makavu. Kunatokea nini we mzee? Kunatokea nini? Moto. Moto unawaka. Tunakwenda sawa? Huyu mwewe anafanya matukio ya namna hii. Kwa hali hiyo mwewe ni kiumbe hatari. Kwa hali hiyo mwewe ni hatari katika bia, katika masala ya mazingira, lakini kadhalika mwewe ni hatari katika maisha ya wanadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwewe afanyeje? Auawe pale ambapo utapomwona, hata kama utakuwa umefanyaje, umehirimia kufanya ibada ya haji katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo anachukua kile kijinga anapeleka katika majani ambayo yalikuwa makavu, hata pale ambapo bado moto haujafika. Hata mpaka katika mwaka wa 2018 kana yu'taqadu anna alhidaata kanat tanshuru nara bisadfa. Anasema ya kwamba mpaka mashekhe zetu anatuambia tafiti zilifanyika mpaka mwaka 2000 na ngapi na 18, ikabaini ya kwamba mwewe alikuwa anachukua moto na kuutoa sehemu kuupeleka sehemu nyingine bisadfa, kama ndio necha yake kufanya matukio ya namna hiyo. Tunaelewana?
Naam.
Yani anafanya hivyo kama ni necha yake. Lakini sasa wantaqalat hadhihi alfikratu min athaqafia ataqlidia, lakini fikra hizi zimebadilika kutoka katika fikra za tamaduni aliyokuwa akifanya huyu mwewe ila alilmi alhadithi, mpaka katika ilmu za sasa. Tafiti za sasa zimebaini, indama nasharat waraqatu alaihi, pindi ambapo kijarida kimoja cha taaluma kilichoeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kinachoitwa Mahkamatu fi Dauriyati Al-Ahyai Al-Ithniyati Al-Marmuqa. Hiki ni kijarida kinaitwa katika jina hili, kilichoandikwa na nani? Mtu mmoja anaitwa Journal Aufi, ambaye huyu ni mtaalamu katika masala ya biolojia.
Huyu mwamba fi nihaya aliyaeleza haya pale ambapo alipofika mwishoni kabisa mwa mwaka 2017. Waatamada alulama, wanavyoni na watafiti wakasema hivi, ala shahadatin, kumepatikana ushahidi tosha wa watu 16, 16 shakhsan, watu kumi na ngapi? Kumi na ngapi? Saumu kali eh? Watu kumi na ngapi? Hawa watu 16 walifanya nini? Shahadu bi anfusihim alhidaata, walimuona wao wenyewe kwa macho yao, wamemuona nani? Mwewe. Anafanyaje? Wahia tanshuru nirana, anahamisha moto kutoa sehemu kupeleka katika sehemu nyingine. Watu 16 wameona kwa macho yao, biayunihim mujarrad, kwa macho yao wenyewe kwamba mwewe anatoa moto mahala anapeleka mahala pengine. Hatari kubwa kabisa hii katika mazingira haya. Lakini badaat rahlatu hadhihi albahthi, lakini kadhalika na ikaanza safari ya tafiti hizi indama qaraa alamu at-tuyur, mpaka ilipofika aliposoma mmoja miongoni mwa wataalamu wakubwa wa masala ya ndege, akiwatafiti ndege wa aina mbalimbali. Huyu bwana anaitwa Bob Gosford. Huyu Bob Gosford huyu ni mtu ambaye bila shaka aliyofanya tafiti katika kuwatafiti ndege, kisha akaandika katika kitabu chake, qala fihi, akasema hivi, ambacho kitabu hiki pia kilikuja kuandikwa na mmoja pia miongoni mwa watafiti pia wa ndege ambaye anaitwa Waibol Dania. Huyu anaitwa Waibol Dania, sawa, Robert. Huyu ndio ambaye pia alifanya tafiti naye ikaenda sambamba na tafiti ya mtaalamu wa ilmu ya kuchunguza wanyama pamoja na ndege. Akasema hivi, sikiliza maneno yake. Haya maneno yanakwenda sambamba na maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema khamsun min ad-dawabi man qatalahunna wa huwa muhrimun fala junaha alayhi, wanyama wa aina tano au viumbe wa aina tano atakayewaua hali ya kuwa amehirimia hakuna makosa. Mtume anatuambia mmoja katika hao wanyama watano inayotakiwa kuuawa ni nani? Alhidaa, ni mwewe. Sikiliza huyu mwamba anasema nini? Anasema hivi, raaitu saqran, nilimuona mwewe, yahmilu ghusnan, amebeba tawi, tena mutafahiman, lilowaka moto, kwa maana lilokuwa katika mfumo wa mkaa. Nimemuona amelibebaje? Fi makhalibihi, kupitia yale makucha yake, kalishika kwa makucha yake. Tunakwenda sawa? Lakini wayusqitu ala masahatin salimatin min alashabi ljafa, kile kijinga au ule mti akaenda kuudondosha katika sehemu yenye majani yaliyo makavu kabisa. Tunaona sawa? Kwa hiyo hili swala ni nature au ni maksudi? Unavyoliona wewe ni nature au ni maksudi? Haya ni maksudi, anakusudia kabisa kufanya hivyo kwa sababu maalum ambazo tutakuja kuziona hapa, ambazo ni hatari katika baia, katika masala ya mazingira, na ni hatari kwa kiumbe mwanadamu katika hali za namna hii. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwewe inatakiwa afanyeje? Auawe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kile kijinga anapokibeba, wayusqitu ala masahatin salimatin min alashabi ljaf, na anakwenda kutupa katika sehemu salama, lakini sehemu hiyo ina majani yaliyokauka, anakwenda kutupa pale kile kijinga cha moto. Kunatokea nini? Ala ma yuidu tasilu mail, tena anakwenda alama tabud, katika sehemu ambayo yenye umbali takriban inafika maili moja. Anaweza kutoka hapa, kutoa moto hapa akaenda nao kiasi cha maili moja, kisha baada hapo thumma intadhara ma'a rifaqihi alfarar aljamai lizawahifi walqawarid. Kisha baada ya hapo sasa yule mwewe anachokifanya, sikatupa kile kijinga cha moto hapa pap, anachokifanya sasa anakaa maeneo yale yeye pamoja na Mwewe wenzake sasa wanakaa maeneo hayo. Sababu ni nini? Ya kwamba pale patawaka moto, moto ule ukishawaka tayari ukaanza kuenea, kuna wadudu na wanyama fulani fulani wataanza kukimbia. Sasa yeye pale anakamata kwa urahisi katika hali za namna hiyo. Tunaona hatari ya huyu mnyama ni hatari sana sana katika afya, katika mazingira, lakini kadhalika ni hatari kwa viumbe. Na huyu mwewe ana hasad, yani mwewe ana husda, hapendi kuona viumbe wengine wakapata, bora achome moto tu. Ndo mmoja akasema, faidha lam takuni almatara turwi fala takun nara tuhriq, ikiwa wewe sio mvua inayonyeshelezea mimea, basi jitahidi usiwe moto unaounguza mimea hata ilo kuwepo. Wewe sio unanyeshelezea ili mimea yote, hutaki kuwa katika kundi hilo la kunyeshelezea mimea yote, basi usiwe moto unayeunguza hata ilo kuwepo. Sasa mwewe anafanya vitu vya namna hii, ndio Mtume akasema, jamani, huyu ni hatari kwenu, auawe. Tunaelewana vizuri eh? Sasa wakati huo sasa wanasubiri makundi ya wadudu, lakini kadhalika na wanyama wa aina mbalimbali, azawahifu wanaotambaa, kwa mfano kenge vile, yani asahalia, lakini warlu wale walqawaridhu, na baadhi ya viumbe ambao wanaonyonyesha lakini wadogo wadogo kama panya na mfano wa hao. Kwa hiyo moto pale ukishawaka, wao wanakimbia ule moto. Sasa wao wanachokifanya kwao inakuwa sharehe. Sasa wanakamata kwa kadiri watakavyoweza, wanakula katika hali za namna hiyo. Unaona hatari haya. Wayabidu anna haraiqa ghabati Australia, lakini kadhalika na imefahamika na kutambulika ya kwamba moto uliotokea katika mapori ya huko Australia, kharajat an saitara, moto ambao uliotoka katika udhibiti, yani watu wamejaribu kuudhibiti ikashindikana. Wadamarat nahwa 20 milioni faddan, na huo moto ukaangamiza takriban, yani takriban heka zisizopungua milioni ngapi? 20. Sababu ya kuangamiza inatokana na ndege anaitwa nani? Mwewe, ambaye amechukua moto akaenda kuweka katika mahala fulani, moto huo ukawaka ukawa katika hali za namna hii. Hata kule Kigoma, Sheikh Mzee Kagurusi anajua, ilikuwa unatokea moto hujulikani huu moto asili yake umetoka wapi. Na Mzee Mshindo ndo alikuwa ni miongoni mwa watu wa mbele moto unapotokea kwamba tunakwenda kuuzima ule moto. Kwa hiyo ni hatari kabisa. Sasa watu wanajiuliza, huu moto nani kawasha moto? Si mara moja wala si mara mbili. Hasa nyakati za kiangazi yalikuwa yanatokea sana matukio hayo. Nyie hamjui, hamkuwahi kuona. Moto mkali kweli kweli, unaweza ukahatarisha hatari ya wanadamu, mimea na kila kitu kinapata madhara kwa sababu ya hidaa. Kumbe mwewe ndo alikuwa anafanya kazi ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa imefahamika kwamba mapori ya Australia ambayo bila shaka umekuja moto mkubwa ambao uliotoka katika saitara, kwa maana katika udhibiti, wadamarati nahwa 20 milioni faddan, na ukaathiri au ukaangamiza takriban heka zisizopungua milioni 20 minal aradhi, katika ardhi mbalimbali, fi anhai lbiladi, katika miji ya aina mbalimbali, inasababishwa na uwepo wa huyu mwewe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwewe auawe kwa sababu ni adui wa mazingira, mwewe ni adui wa wanadamu na ni adui wa wanyama na hata mimea. Mwewe ni adui yao katika hali za namna hii. Ndio Mtume anasema mwewe auawe. Tunakwenda sawa? Kama damarat alaf almabani, kama jinsi ambavyo huu moto uliosababishwa na nani? Na mwewe umeangamiza maelfu ya majengo. Maelfu ya majengo ya wanadamu yamepata madhara kwa sababu ya mwewe. Lakini kadhalika wanafaka nahwa 500 milioni hayawani, na ukamaliza maisha takriban ya wanyama milioni 5. Ni moto uliosababishwa na nani? Na hidaa, mwewe, ambaye mwewe huyo kaangamiza wanyama milioni 5, Kaangamiza maelfu ya majengo, lakini kadhalika kaangamiza yani maelfu ya nini ya heka, lakini kadhalika kaangamiza maelfu ya wanyama na wadudu na mfano wa hayo. Huyu ni hatari katika maisha ya mwanadamu, huyu ni hatari katika mazingira, huyu ni hatari katika kila nyanja, katika hali za namna hii. Mtume akasema mwewe huyu afanyeje? Auawe. Mwewe anachukua nani moto mzee, anachukua mahala na upeleka mahala pengine. Haya yanasemwa karne ya 7 na Bwana Mtume, kwa maana auawe mwewe. Tafiti zinakuja kufanyika, tafiti zinafanyika karne ya 19 na karne ya 20, ndio watu wanakuja kubaini yale yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. We kama Muislamu, kwa nini usitembee kifua mbele ukijidaia Uislamu wako ambao haukuacha kitu katika hali za aina kadha? Wewe unanielewa haya majambo haya? Lakini kadhalika wafqan, hii inakwenda sambamba lima nasharatuhu sahifa, yale ambayo yaliyoandikwa katika gazeti linaloitwa Daily Mail. Daily Mail, gazeti hili limeandika nini? Nasema faqad wajada alulamau anna ta'ira alhidaa, wanawavyoni wamepata kutambulisha ya kwamba mwewe huyu huwa akbaru musabbibi lilharaiqi, yeye ndiyo chanzo kikuu cha kusababisha mioto humo maporini. Moto unawaka, yeye ndio chanzo cha kusababisha hali ya namna hiyo. Wadhakara ulamau jamiati Sydney, na wakaeleza vile vile wanavyoni wa chuo kikuu cha Sydney, anna kulla ma yusabbibu ala al-ardi min al-a'shabi wal-ashjari yauqu al-hidaa, anna kulla ma yambutu, kwamba kila kinachoota ala al-ardi, kinachoota ardhini, min a'shabin, kutokana na majani, wa ashjarin, na miti, yauqu alhidaa, kinapata tabu sana na kipo hatarini kwa sababu ya uwepo wa nani? Wa mwewe. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akasema karne ya ngapi? Ya 7, ya kwamba mwewe auawe. Tafiti zinakuja kubaini sababu ya kuuawa kwa mwewe ni hatari ambayo anaweza kuisababisha hatari hiyo kuwasababishia binadamu. Wewe kama Muislamu ambaye bila shaka unamjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, kwa nini usitembee kifua mbele ukisema alhamdulillah ala ni'mati lislami, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema ya Uislamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hata siku moja usiwe ni muumini wa kusoma hadithi za Mtume tu katika utaratibu wa matini vizuri, alafu na tafsiri basi ukaishia hapo. Jitahidi sana kwenda katika maalumat ili uweze kuyajua mambo kwa usahihi wa hali ya aina yake. Mmoja aliwahi kuulizwa katika kitu cha namna hii, akaulizwa hivi, ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama kasema hawa viumbe wauawe? Unaweza kunipa sababu yake ni nini? Anasema Mtume kaisha sema, amesema tu, hakuna mambo ya siku kuanza sababu wala sababu. Mtume ye kasema tu kwamba waueni basi, tunatakiwa kuishia hapo. Huu ni wazimu. Mtume asemi semi tu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume atamki tamki tu, ili aseme uweni basi, uweni tu, uweni tu. Ukiona hivyo kuna maalumati ambayo yalikuwa bora, na ndio maana mashekhe zetu walikuwa wanatuambia hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu. Watu wafungue katika kupitia katika alama zile milango ya ilmu, wataikuta humo ndani ilmu ipo. Ilmu ni nini? Sio kutaja tu mwewe. Ilmu ni je, huyu mwewe sababu iliyompelekea mpaka awe ni katika wanaotakiwa kuuawa ni nini? Hivi mpaka hapo wewe hujaelewa kama sababu ni muhimu sana hii. Anachoma majumba, ana uwezo wa kuchoma mahekari ya watu, miti yote ikaharibika, mazao yakavurugika, mazalia ya wanyama na wadudu wakapata madhara. Sasa huyu kiumbe wa namna hii inatakiwa afe yeye kwa usalama wa Wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, kama tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo.
Hazo
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
li zi sa
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
wa wa kana jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
sa pa di
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho cho we zi go
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.